Nilikuwa nina ombi kwa viongozi wangu, tukianza na mkuu wa mkoa Madam Queen Sendiga ama Mheshimiwa Queen Sendiga, kama itakufaa, kama itakupendeza na kama utaguswa kunisaidia, nilikuwa ninaomba ombi, sio kwangu peke yangu, pia na kuna vijana wengine ambao aidha hawajapata nafasi kama hii, wapo mtaani wanahitaji msaada. Tulikuwa tunaomba kama serikali ianzishe kampeni ambayo itaweza kumulika vijana wote wenye tatizo kama langu na wenye zaidi ya tatizo kama la kwangu, ili waweze kufanikiwa kutimiza ndoto zao. Pia tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba mchango wake kwa kiasi kikubwa, ni mama yetu. Nadhani mama kama mama anaelewa uchungu wa mwana. Tunamwomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuandaa mkakati ambao utapita katika sehemu mbalimbali, vijijini, mijini, yani kila kona, kwa ajili ya kuweza kutoa huduma na kuanzisha vikundi mbalimbali ambavyo vitaweza kutoa misaada kwa vijana wenye matatizo wanaohitaji kutimiza ndoto, wameshindwa kutimiza ndoto kulingana na uchumi na hali halisi ya maisha na ugumu wa maisha. Pia kampeni mbalimbali za kuchukua vipaji. Kuna wale ambao kwa upande wa elimu hawawezi, ila kwa upande wa vipaji wanavyo na wako mtaani wanahangaika. Kama mama yetu, kiongozi wetu, jemedari wetu, tunaomba mchango wake katika hili, kwa namna atakavyoguswa na kwa namna atakavyomfaa aweze kuisaidia jamii hii. Pia itakuwa ni njia mojawapo ya kuondoa umaskini. Pia itakuwa ni mchango mkubwa sana wa kutengeneza jamii nzuri, kwa sababu vijana wengi wanaishia kuwa vibaka, matapeli, waizi nini, ni kutokana na, sio kwamba kila mtu anapenda hiyo hali kuwa tapeli au kuwa kibaka, ni kutokana na hali halisi ya maisha anayopitia. Muda mwingine maisha ya mtaani sio maisha, haipendezi. Tunaomba mchango wa serikali juu ya hili. Pia ningependa kutoa ushauri kwa vijana wenzangu ambao mpata nafasi wasichezee nafasi. Mtaani ni kubaya, kuna maisha magumu. Mtaani utajifunza tabia ya kila aina. Mtu ukipata nafasi, tumia nafasi. Neema ukiwa nayo jua kuitumia, kwa sababu pale itakapokuondokea utaijutia.
Ulipokuwa unasoma ulikuwa na gani, masomo gani?
Nilikuwa mchepuo wa art HGL. Pia nilisoma commerce na bookkeeping nikiwa kidato cha tatu, ila kidato cha nne sikufanikiwa kuyasoma hayo masomo.
Okay. Mtazamaji unayetazama, hiki hapa ni kitambulisho cha Shamim Juma Rusigu wakati akisoma Mwanza Sekondari pale jijini Mwanza, manispaa ya Mwanza. Hichi kitambulisho kama kinavyoonekana, na expiry date yake ni mwezi Agosti mwaka uliopita wa 2023. Na maana angeendelea na masomo yake kwa sasa hivi katika combination yake ya HGL. Sasa hivi ngotando anapiga piga pale chuoni pale mwaka wa pili wa tatu anakwenda na degree yake, na hiyo ndoto anayo na anaamini kwa siku itatimia. Kwa hiyo Watanzania, Wasamaria wema ambao mnatazama, Shamimu yuko mbele yenu leo kuomba basi mchango wa hali na mali ili kumwezesha yeye kurudi masomoni, lakini pia vile vile kwenye karia yake yeye ndoto yake kubwa pia anapenda uigizaji. Umeelewa vizuri, pamoja na mambo mengine, lakini uigizaji pia anapenda. Mtazamaji, kwa wewe ambaye umeguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na maelezo ambayo ametoa binti huyu Shamim Juma Rusigu, basi unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja Au ukaweka komenti yako hapa na mchango wako moja kwa moja utamfikia Shamim Juma. Kwa hiyo wewe ambao uko tayari, basi weka komenti yako hapa, kile ambacho unacho moja kwa moja tutakiwasilisha kwa binti Shamim. Kwa hiyo mtazamaji, tuwasiliane moja kwa moja kupitia namba 0657 932 500, 0657 932 500. Hizo ni namba zangu binafsi John Walter, zitakuja kwangu na kama kuna chochote basi zitafika kwangu na mimi moja kwa moja nitakiwasilisha kwa Shamim.